Ndugu washiriki, kikao kazi cha leo kimezingatia wajibu mlionao kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa maafa namba 6 ya mwaka 2022 na kanuni zake, ambayo imeanzisha kamati za usimamizi wa maafa za mikoa, wilaya, kata na vijiji au mitaa. Jukumu la msingi la kamati hizi ni kuchukua hatua kwa lengo la kuzuia na kupunguza madhara ya majanga ya aina zote na kujiandaa kukabili na kurejesha hali kwa ubora zaidi endapo maafa yatatokea. Mheshimiwa RC, umetoka kuzungumza hapa, lakini pia na mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa amezungumza. Maafa yanapotokea yanaweza kuleta madhara mbalimbali. Kwa hiyo tumekutana hapa ili kuendelea kujinoa wataalamu wetu kutoka mkoa wa Ruvuma na katika wilaya mbalimbali kuhakikisha kwamba tunajiandaa mapema kabla maafa hayajatokea. Kwa hiyo nipende kusisitiza kila mmoja aweze kuchukua hatua katika eneo lake, kwa sababu uzoefu unaonyesha kuwa kuchukua hatua za mapema za kuzuia na kupunguza madhara zimekuwa na gharama nafuu kuliko kusubiri ili kuchukua hatua baada ya maafa kutokea, ambapo serikali imekuwa ikilazimika kutumia fedha nyingi. Ndugu washiriki, mnafahamu kwamba hata shughuli tunayofanya hapa ni mwendelezo wa hatua ambazo serikali inaendelea kuchukua katika kuzuia madhara yatokanayo na maafa. Serikali ya awamu ya 6 ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunaendelea kuchukua hatua za makusudi kuhakikisha kwamba tunajiandaa mapema kabla maafa hayajatokea. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na washiriki, naomba nirejee maelekezo mahususi yaliyotolewa na serikali kwa mikoa na wilaya kupitia kamati za usimamizi wa maafa katika ngazi zote ili kuchukua hatua dhidi ya uwepo wa maafa katika maeneo yetu ifuatavyo. Moja ni kuainisha na kuandaa rasilimali za kuzuia, kujiandaa na kukabiliana na maafa endapo yatatokea kwa kila sekta kushiriki kikamilifu katika eneo lake. Mheshimiwa RC pamoja na washiriki, wataalamu watatupitisha vizuri tuweze kufahamu tunaposema kwamba tuainishe rasilimali za kuzuia na kujiandaa na kukabiliana na maafa tunamaanisha jambo gani. Lakini tunahimizwa pia kutambua maeneo hatarishi yenye viashiria vya kuathirika na maafa. Mheshimiwa RC, tulipokuwa tunazungumza ulituambia maeneo ya Ziwa Nyasa kule huwa ni eneo hatarishi panapotokea mvua, hasa mvua kubwa ambazo zinaweza zikaleta upepo. Sasa hayo ni maeneo ambayo tayari yameshafahamika. Tukishafahamu lazima tuandae mkakati wa namna ya kujipanga mapema. Lakini wananchi wahimizwe kuhama kwenye maeneo hatarishi na kutekeleza shughuli za kiuchumi na kijamii katika maeneo salama. Mheshimiwa RC, kwa mujibu wa sheria ya maafa namba 6 ya mwaka 2022, wewe kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wakuu wa wilaya ambao pia ni wenyeviti wa kamati za ulinzi na usalama za wilaya, kwa mujibu wa sheria ndio wenyeviti wa kamati za maafa kwenye mkoa. Mheshimiwa RC, wewe ndio mwenyekiti, lakini kwenye wilaya Mheshimiwa DC anakuwa ndio mwenyekiti. Nyie ndio wenye uwezo wa kutamka kwamba maeneo haya ni hatarishi, sasa wananchi wahame. Sio kila mtu tu, mtu akapiga picha hapa akasema bwana ameni, tunafuata utaratibu wa serikali. Lakini tuendelee kuelimisha wananchi wetu kuhusu umuhimu wa kuweka akiba ya chakula na kulima pia mazao yanayotumia maji mengi ikiwa mvua zitakuwa nyingi, kama ambavyo utabiri wa hali ya hewa umeutaja mkoa wa Ruvuma kama unaweza kupata mvua za wastani au mvua za kuzidi wastani ambao tumeuzoea. Lakini tuandae na kutekeleza mipango ya kuzuia milipuko ya magonjwa kwa binadamu, wanyama na mimea. Lakini idara na taasisi zinazohusika na mazingira na miundombinu zihakikishe barabara zinapitika wakati wote, mitaro na makalvati yanaimarishwa na kusafishwa. Vilevile sekta za maji, umeme na mawasiliano ziweke mipango kuzuia madhara na kuhakikisha uharibifu katika huduma hizo unapewa ufumbuzi wa mapema. Bahati nzuri wataalamu kutoka maeneo haya yote mmejitambulisha, mpo. Kwa kila mmoja awajibike kwenye eneo lake, Lakini tutoe taarifa haraka kwa mamlaka husika inapotokea maafa katika maeneo yetu. Lakini tuimarishe upatikanaji wa vifaa vya uokozi na huduma za dharura. Lakini tuendelee kutoa elimu kwa watendaji katika ngazi zote ili wachukue hatua stahiki kwenye maeneo yao. Halmashauri iandae mipango ya utekelezaji katika maeneo yao kwa kuzingatia mpango wa taifa wa dharura wa kukabiliana na madhara ya El Nino, ambao mpango huu pia ulizinduliwa na Naibu Waziri Mkuu. Mheshimiwa Rais, pamoja na kwamba mvua kama zikiwa nyingi tunasema zinaweza kuleta madhara, lakini tuhakikishe pia kwamba tunazitumia mvua hizi kwa shughuli za maendeleo ikiwemo kilimo, uandaaji wa mabwawa na malambo kwa ajili ya kuvuna maji, na tuweze kuandaa pia malisho kwa ajili ya mifugo. Wale waliokuwepo zamani kidogo, mimi sio wa zamani kidogo Mheshimiwa Rais, lakini hata Mheshimiwa Mwenyekiti wa mkoa atatambua madhara yaliyoletwa na mvua za El Nino miaka hii. Tunaweza tukapata mvua nyingi alafu zikatupotea miaka kadhaa au mwaka mzima. Kwa hiyo lazima tujiandae vizuri ya chakula. Lakini tuendelee kufuatilia na kutekeleza maelekezo ya kitaalamu pamoja na taarifa za utabiri wa hali ya hewa unaotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kwa siku 5, 10, 30 na kuendelea. Mheshimiwa Rais, tulipokuwa tunasema na mwenyekiti wa CCM ameipongeza serikali sana kuhusu namna ambavyo tumewekeza kwenye vifaa vya kisasa. Tukitabiri tukisema kesho ni mvua, mikoa fulani ni mvua kweli. Tukisema kutakuwa kuna upepo, kuna hali ya mawingu, inakuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo tunaendelea kumpongeza na kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuwekeza kwenye vifaa vya kisasa kuhakikisha kwamba tunakuwa na utabiri mzuri. Lakini mimi niseme hapa, hatujisifu, lakini sisi kwenye ukanda wa Afrika tunaongoza kuwa na teknolojia nzuri kwenye eneo hili la utabiri. Namna ambavyo tunashughulikia majanga, tumekuwa pia ni nchi ambazo watu wanakuja kujifunza pia nao. Kwa hiyo tutaendelea na spirit hiyo ya kuendelea kumsaidia kazi Mheshimiwa Rais ili tuendelee kufanya vizuri zaidi. Lakini Mheshimiwa Rais, hapa kwenye mkoa wako, kama tulivyokuwa tunasema, mnafanya kazi kubwa usiku na mchana. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake ya Chama cha Mapinduzi imeleta fedha nyingi kutekeleza miradi mbalimbali. Kwa hiyo sisi kama wataalamu ambao tunasaidia kazi, lazima tuhakikishe kwamba miundombinu iliyowekwa,
Ya Mkoa huu wa umaskini kianzia maendeleo. Tumejenga nyumba yako mbona moto.
juhudi zote ambazo zinafanyika katika mkoa huu zinakuwa salama ikiwa tu tutajiandaa mapema kukabiliana na maafa. Kwa sababu kwa mfano, kumbe eneo hilo ni bonde linalopita maji. Tusipoweka hatua za makusudi, pengine kujenga mitaro ya kupitisha maji, madarasa yale yanaweza yakabomoka. Kwa lazima kila mtaalamu kwenye eneo lake achukue hatua za makusudi kuhakikisha anafanya kazi kwa bidii, hasa eneo hili la maafa. Mheshimiwa Rais, Ofisi ya Waziri Mkuu, sisi tutaendelea kutoa elimu, kuhamasishana, na kama jambo hili la maafa lilikuwa linaonekana ni jambo kidogo lipo kwenye mengineo, sasa tunataka tulilete liwe ni ajenda ambayo kila mtu atazungumza na tutajiandaa mapema. Kwa kufanya hivyo, tutapunguza muda mwingi wa kuhangaika ikiwa maafa yametokea. Mheshimiwa Rais, bahati nzuri wewe ni mwanajeshi, kule jeshini huwa mnajiandaa mapema kabla vita haijatokea. Kwa hiyo na sisi tunataka tujiandae mapema kabla maafa hayajatokea. Mwenyewe uko hapa na timu yako nzima, tuna imani tutatoka salama na tutakuwa tumejifunza vizuri na tutaendelea na maeneo mengine kuendelea kuelimishana. Na niseme tu usimamizi wa maafa ni jukumu letu sote, na mwenye duka yuko hapa, mwenyekiti wa CCM. Ilani ya uchaguzi ya CCM ibara namba 106, 107, 105 imetupa maagizo mahususi serikali jinsi ya kufanya kwenye eneo la maafa. Ilani ya uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020 2025 inatuambia kwamba tuendelee kutoa elimu. Kwa hiyo sisi tumo ndani ya ilani, Mheshimiwa Rais, kwa kuwa eneo la maafa ni eneo ambalo linamgusa kila mtu, ni jukumu letu kila mtu kuwajibika kikamilifu.
Hivyo kila mmoja ashiriki sasa na kuchukua hatua katika eneo lake ili kuokoa na kulinda maisha, mali na mazingira.
Majanga yapo mengi. Kwa sisi mkoa wa Ruvuma tunayo majanga ya upepo. Kila mvua zinapoanza tunapambana na upepo ambao mara nyingi unakuwa unaezua nyumba za wananchi wa kawaida, lakini vile vile na miundombinu ya serikali. Na muda mwingi tunakuwa tunajua kwamba ni wajibu wa serikali na hasa kamati ya ulinzi kuhangaika kuweza kunusuru wale wananchi. Nina uhakika tutapata muda mzuri wa kupata masomo mazuri, na kama alivyosema mwenyekiti wa chama, maandalizi yoyote ya majanga yanaanzia nyumbani, ima yawe ya moto au ya mlipuko wa chochote. Tahadhari namba moja inaanzia nyumbani. Familia tukishakuwa na awareness kuna kitu hiki, tunaanza kuchukua tahadhari. Lakini sisi serikali pamoja na wadau tutakuja kuingia tu baada ya hapo. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa mgeni rasmi, nichukue fursa hii sasa nikukaribishe.
Leo ni mwendelezo wa hatua hiyo. Hatua ya kwanza kabisa ilikuwa ni serikali kutoa maelekezo kupitia tamko la Mheshimiwa Waziri wa Nchi ambaye alilitoa mwanzoni mwa mwezi wa 8. Lakini baadaye tukaandaa mpango wa dharura wa kukabiliana na El Nino katika hiyo mikoa 14 na mikoa mingine katika nchi hii. Na mpango huu ulijumuisha sekta zote, wadau mbalimbali pamoja na marafiki zetu kutoka kwenye international community, hii jumuiya ya kimataifa. Lakini pia tulitoa elimu katika mikoa ile 14 katika kamati za usimamizi wa maafa ngazi ya mkoa, na kwa kuwa tahadhari ilisema kwamba El Nino hii inaweza ikasambaa kwenye mikoa mingine, basi tuliona ni budi twende na kwenye mikoa mingine kwenda kutoa elimu hiyo, ambao tulianza katika mkoa wa Lindi, tukafuata Mtwara na leo tuko katika mkoa wa Ruvuma. Hii tutazungumza mada mbalimbali kama ifuatavyo. Kutakuwa kuna dhana ya usimamizi wa maafa. Hii itajumuisha ili kuweza kufahamu nini maana ya maafa, nini maana ya janga, nini tofauti kati ya maafa pamoja na majanga. Lakini kutakuwa kuna mada nyingine inahusisha mzingo wa usimamizi wa maafa, disaster management cycle. Hii itaonyesha wakati tunafanya management ya maafa tunakwenda tunapitia stage ngapi. Lakini pia tutaona mfumo wa taifa wa usimamizi wa maafa kutoka kwenye ngazi ya taifa mpaka kwenye ngazi ya kijiji, na hii kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa maafa namba 6 ya mwaka 2022. Pia tutakuwa tuna mada nyingine ambayo itahusisha jinsi ya kufanya tathmini za maafa, na hii itakuwa kabla ya maafa kutokea, lakini wakati wa maafa na baadaye tutaona baada ya maafa kutokea ni tathmini gani ambazo zinafanyika. Lakini pia tutaona hizi tathmini zinatoa taarifa za aina gani baada ya kufanyika. Na mwisho kabisa tutakuwa tuna session ya kufanya mazoezi, mazoezi ambayo yatajumuisha mazoezi mbalimbali yatakuwa ya vitendo na mengine yatakuwa nadharia. Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa kifupi hiyo ndio dhumuni na lengo kubwa la kutuleta hapa sisi.